Ni hapa hapa.
Samani. Bwana vipi ndugu yangu? Sawa, kwema kabisa. Bwana samani, sisi tulikuwa tunaomba kuuliza wapi tunaweza tukapata kituo cha bodaboda hapa maeneo ya Kariakoo, kwa sababu tunataka tutoke barabarani hapo.
Bodaboda mnamaanisha nini?
Bodaboda, usafiri wa bodaboda. Tulikuwa tunahitaji tujue kituo cha bodaboda kilipo ili kuelekea barabarani.
Sifahamu.
Mimi naitwa Afande Dominic kutoka kituo cha kati, na nimekuja hapa, kuna taarifa tumepata kuhusu wewe na mke wako maeneo haya nyumbani. Kwa hiyo kama afisa polisi nimekuja kufanya uchunguzi hapa kwako. Kwa hiyo usije ukashangaa.
Oh. Uchunguzi huo unaanzia wapi?
Nyumbani kwako.
Taarifa ni nani amekupatia?
Nimepata kutoka kwa mjumbe.
Hapana, mimi mjumbe hajanipangisha.
Ndiyo, mjumbe hajakupangisha, ila mwenye nyumba kapeleka taarifa kwa mjumbe, mjumbe kanipa mimi nije kwako kuchunguza.
Sawa. Karibu.
Yeye kuhusu kwanza.
Kwisha habari. Kwisha habari. Nimekuja na polisi mwenyewe.
Mbona hiyo kwisha habari watuchanganya?
Huyu leo anaenda na maji. Mimi nawaambia.
Kwa polisi kasemaje?
Sasa ameingia mle sasa anafanya uchunguzi vizuri. Eh?
Kwisha habari ndugu yangu niamini.
Polisi anashinda kwa nini? Serikali hiyo sasa imeingia.
Hata wewe mwanzo ulikuwa ni serikali. Lakini ukakimbia.
Tumeona? Amekubali haraka tu, ingia ingia. Yaani huyu sasa hivi anaenda kuteketea. Mpaka atasema ukweli. Mimi nawaambia.
Unatuhakikishia kwenye hilo?
Huyu nawaambia atasema ukweli.
Bwana mjumbe.
Naam.
Nimefanya uchunguzi mle ndani lakini hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote.
Sasa tunaenda na utaratibu gani sasa? Mwingine?
Kama jeshi la polisi taendelea na upelelezi kufuatia hiyo jambo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana.
Kwa hiyo si huyu naenda naye.
Hamna haja ya kusema kwamba aondoke na polisi wakati polisi mwenyewe akasema kuna uchunguzi utafanyika.
Jumbe, mimi naona tumpe tu muda naye ajielezee afu tujue.
Lakini taratibu zinavyoenda zinaendaka vipi? Mtu yani akimtuhumiwa lazima apelekwe akakae ndani ili uchunguzi, apishe uchunguzi.
Sasa kama mjumbe wewe una ushahidi, kwa nini tu usielezee moja kwa moja kwa polisi kama mtuhumiwa?
sasa Kama hivyo naona kuna namna.
Mjumbe.
Kuna namna.
Mjumbe, naomba unisikilize.
Kwa nini wote hapa mnatetea?
Mjumbe. Naona tunaenda tofauti. Nilikubali kiongozi aingie ndani kwangu na amekagua ndani kwangu hakuna kitu. Kwa sasa hivi huwezi kuniita mtuhumiwa, na ndio maana nikataka kuzungumza kama wenzio walivyosema.
Kama ulibeba ukatupa, inakuwaje? Ndio maana uchunguzi unakuwa hivyo.
Mjumbe, hebu tumpe nafasi naye kwanza ajielezee.
Mhalifu anajielezea.
Mimi labda niseme kitu kimoja.
Ndio.
Samahani, itabidi nisiongee na sana na mjumbe.
Ndio.
Kwa heshima kubwa ambayo nimeitoa, mimi nitaongea na huyu polisi ambaye amekuja. Sawa. Afande, labda niongee kama binadamu mwenye moyo. Sawa, umeingia ndani kwangu hujakuta kitu chochote, lakini siwezi kuficha ukweli na siwezi kuweka uongo mbele, ukweli nikauweka nyuma.
Habari yako basi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Najua kila kitu unachokifanya. Umeshatuma message nyingi sana kwa mke wangu. Umeshahonga honga vipesa vingi sana kwa mke wangu.
Mbona sielewi blaza unachoongelea nini?
Uelewi unachokiongea? Uelewi unachokiongea? Nataka nikwambie kitu kimoja. Achana na mke wangu. Na ukiendelea kufanya haka kabisa mchezo kako unakofanya, hey, nitakachokufanyia utakosa.
Ah. Mai.
Ndio.
Kuna kitu nilikuahidi mara mwisho. Unakikumbuka kweli?
Ndio nakumbuka.
Kuna kitu nilikuahidi mara mwisho nikakwambia mpaka Jumatano kitakuwa sawa. Lakini naona mpaka Ijumaa ndo kitakuwa sawa, maana kuna vitu viliingiliana hapa katikati. Sasa nikashindwa kutimiza kwa wakati.
Nishakuzoea. Unapenda kunidanganya danganya, mwezi sasa umepita.
Hapana, sasa hivi siku.
Kila siku Ijumaa, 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 Ijumaa. Mbona Ijumaa ifiki mpaka leo?
Hamna, ila awamu hii nahakikisha Ijumaa lazima kitatimia tu ili nifute hizo ahadi za uongo kwako, maana sipendi kuwa mwongo.
Kweli. Basi mimi nitafurahi sana kama itakuwa hivyo.
Kweli. Mimi nitafurahi kama ukifurahi.
Asante.
Ila nakuahidi haitojirudia tena.
Nitashukuru sana, nitafurahi sana.
Sawa, kwa hivyo. Karibu nani? Nakuja.
Nilitumia muda mwingi sana kukukanya kuhusu mke wangu, lakini hukutaka kunisikia. Unahitaji nini kutoka kwangu? Unahitaji nini kutoka kwangu? Hivi viatu ni vya nani? Hivi viatu ni vya nani? Ina maana hujanisikia au hujanielewa? Amina,
Kwa hiyo baada ya hapo na mwili uko wapi? Maana mule ndani nilifanya uchunguzi, haupo.
Ni kweli, nadhani wote hapa mnafahamu kwamba kawaida ya kifo kinapotokea kwamba swala linalofuatia nini. Ilibidi nichukue jukumu mimi mwenyewe kwenda kumzika.
Basi tupeleke ulipohifadhi huo mwili.
Afande, sio shida kukulipeleka kwenye hilo kaburi ambalo nimemzika. Lakini yote kwa yote pia nataka niwaombe radhi majirani wangu, majirani zangu, pia niombe msamaha hata kwa mjumbe wangu wa mtaa kwamba nimekosea. Najua nimekosea. Nimekosea sana. Na hii pia naomba mniombee radhi kwa mama mwenye nyumba. Mpaka kufikia hapa ninapoongea kwamba mimi kweli nina hatia.
Tunaenda na utaratibu gani sasa mwingine?
Kama jeshi la polisi taendelea na upelelezi kufuatia hiyo jambo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana.
Kwa hiyo si huyu naenda naye?
Huyu bwana siwezi kwenda naye kwa sababu sijapata ushahidi wowote mle ndani.
After shot.